Bana, tumwangalie Ayubu sasa.
Mpaka sasa hivi mpaka
Au mwamba jana amefanya kazi kubwa sana huyo.
Wewe unajua msemaji wetu anakuja. Kwa hiyo usitengeze mapema.
Wapi watu kawa? Wapi watu kawa?
Kwa yani save nyingi sana.
30 nayo hivi kuna goli hii.
30 30 ndio hii hapa hii.
Alipangua hivi karudi rebound mmoja akataka kuichukua ikaondoka.
Dakika 10 si ilikuwa
Yaani amesave vitu viwili kwa wakati mmoja.
Ah, hii hapa hii. Hii hapa tumeiona. Mwana jamaa akachia mkwaju wa maana kweli kweli. Pap, Ayubu akatema. Kwanza haikuwa offside. Ah, sio offside, Kapombe yuko hapo. Wana mkwaju huo, pap, pap, Ayubu kacheza. Umeona?
Ulikuwa wa moto.
Wa moto ile hatari. Kipa mwingine ambaye anashindia kahawa hapa angekufa. Hey! Ili shuti ili. Ah! Hapa anatapika utumbo serious.
Kama la mkandaji kwa screen protector.
Kama umekunywa kahawa na kashada asubuhi, unafia uwanjani. Mbona wakaiwai akapiga ya pili. Ili striker lao linatisha moja linaitwa Sembu. Jitu moja la hatari kweli.
Leusi lile.
Lile leusi lile.
Leusi Kunyuku kweli linatusumbua kweli.
Linajua. Akacheza ya pili hiyo ikawa kona. Au hamjaona vizuri?
Cheza save mbili kwa wakati mmoja.
Kwanza tazama namna ambavyo aliwahi kunyanyuka. Angekuwa kipa mwingine hapa angelala chini.
Kwa tension mapema.
Pop, amecheza hiyo. Umeona? Watu wanakuja haraka, tena wanakuja wawili, hatari iliyopo hiyo.
Alafu mbele kuna mtu mmoja.
Umeona?
Tena anatoka ubavuni.
Ayubu ananyuka huyo. Ayubu ananyanyuka huyo. Ananyuka Ayubu. Jamaa anaweka ya pili.
Alicheza akaitema.
Akacheza ya pili.
Alikuwa chini akainuka.
Ikawa kona.
Akacheza tena ya pili ndio ikaenda kuzalisha kona.
Dakika ya 28 hiyo. Tulikuwa tunawekwa hii.
Tena goli lilikuwa bonge. Yaani bila kucheza Ayubu hapo lilikuwa bonge la goli. Yaani mtukuu tu huyo.
Ona hiyo bunduki hiyo. Kacheza. Ona hiyo.
Karudishwa tena hapo.
Bomba lingine.
Hapa kila mtu ameshika roho.
Bomba zimekuja za moto.
Na hii kona yenyewe tena aliicheza tena.
Huyu Ayubu wakati tunamleta watu hawakutuelewa. Sisi tunaye Tanzania One Aishi Manula, top goalkeeper. Hakuna kipa yoyote Afrika Mashariki hii na kati anayeweza kumfikia Aishi Manula kwa ubora. Tunapoleta kipa mwingine tunakuja kuongeza ubora wa Aishi Manula, tunakuja kuongeza ushindani ndani ya timu yetu. Kumbukeni bado tuna Ali Salim hapo. Sasa tunafanyaje ili timu yetu iwe na ushindani wa ndani kwa ndani? Tukaleta bonge la kipa, kwa sababu ukimleta kipa wa chini ya kiwango cha Aishi, maanake huyo kipa haji kucheza, hana challenge Aishi. Kwa hiyo unamleta huyu kipa aje ashindane, sijui umeelewa. Wakishindana wenyewe kwa wenyewe unapata krimu nzuri, ubora unaongezeka. Ubora ukishaongezeka inakuwa ni faida kwa timu. Kwa hiyo kwa mechi kama hii, namna ambavyo Ayubu amedaka, manake Aishi anaona yes, kuna kazi ya kufanya ili niendelee kuwa Tanzania One. Ali Salim anasema yes, kuna kazi ya kufanya ili nirudi kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo ushindani Simba tunapata faida. Huyu hapo. Sasa haiwezekani sisi tusafiri mpaka Morocco huko karibu na Ulaya, kwa sababu Morocco ni kama kutoka hapa na hapo Tabata Kisiwani, unakuwa umeshafika Spain. Ni kama mfereji tu pap unaingia zako Spain. Ukikaa zako taa unaziona za kina Fabregas.
Ni kama Msimbazi na Jangwani.
Sasa hatuwezi kwenda kuchukua kipa huko mbali kumleta hapa Tanzania alafu akawa kipa wa kawaida kawaida. Na kabla ya Ayubu tulikuwa na yule kipa Mbrazili. Bonge moja la kipa. Bahati mbaya alipata majeraha na muda wa kusubiri Simba hatuna, kwa hiyo ikabidi tukavunja naye mkataba tukamchukua, lakini yule naye ilikuwa ni moto wa kuotea mbali, tukaachana naye tukamchukua Ayubu. Mechi dhidi ya Power Dynamo alifungwa goli ambayo kila kipa anaweza akafungwa goli kama hii. Ni kawaida.
Watu wakaongea maneno wakamaliza, lakini sisi tulikuwa tunajua ya kwamba Ayubu ni kipa wa aina gani. Tazama namna ambavyo jana amefanya kazi kubwa. Jana Ayubu peke yake ameokoa magoli 6. Yaani leo hii tunamsifia Onana amefunga magoli 2, lakini Ayubu kuna kazi kubwa amefanya, ameokoa magoli 6. Just imagine yale magoli 6 ambayo Ayubu ameokoa, tungefungwa magoli 6. Haya magoli 2 aliyofunga Onana angekuwa na thamani gani?
Alikuwa hayana maana.
Hayana maana, hayana maana. Kwa hiyo Ayubu jana ametutoa kimasomaso wana Simba, lakini ametukumbusha wana Simba ya kwamba tuwe na subira anapokuja mtu mpya ndani ya timu yetu, tusikimbilie kujaji. Kwa Ayubu mwanzoni, ona nyingine hapa hii. Umeona?
Kwa goli.
Umeona? Umeona?
Shuti la Kibwa lilifumua.
Huyu mtu alisaulika hapa. Si umeona?
Tena alikuwa free kabisa. Yule kule yule.
Na kama nakumbuka kule kule Morocco tumefunga goli kama hili. Kona imepigwa, kuna mtu amesaulika huku nyuma, anakuja inamkuta free, anafunga.
Kutokea upande ule ule kule.
Na hii ni hivyo hivyo. Umeona yule mtu kule yuko peke yake. Peke yake. Peke yake. Peke yake. Peke yake. Peke yake. Sijui umeelewa? Sasa Ayubu nini anafanya? Ayubu anaangalia mpira unakoenda. Angekuwa ni kipa mwingine angekaa zake golini tu kama muuza magazeti anasubiri wateja. Lakini Ayubu akawa anafuata mali inakoenda. Umeona? Umeongea vizuri. Mali inapodondokea kuna mtu alikuwa anaisubiri ambaye amesaulika kwa muda mrefu hajafanyiwa covering hapa.
Ndio. Tena alikuwa peke yake.
Yule jamaa mali inatua wakati anapiga na Ayubu yuko hapo, inamgonga inakuwa kona. Huyu mtu amefundishwa mpira. Sio uchawi.
Ah, so uchawi.
Sio uchawi.
Yaani huo ni uwezo wake binafsi.
Simuona hiyo mali hiyo? Ayubu anaifuata hapo. Ayubu anaifuata. Ayubu anaifuata.
Na unapoangalia unahisi kama mchezaji yule ndo alikuwa na advantage pale, lakini golikipa ameenda kuitoa.
Jamaa anapiga, Ayubu yuko hapa, inakuwa ni kona.
Kaitoa, imebabatiza kona.
Anashika kichwa.
Aamini kwanza, aamini huyo.
Aamini macho yake.
Yeye akajua mali tayari ishamaliza.
Alijua mali hii.
Pale alikuwa anajua goli, lakini Ayubu kaenda kumwekea msiba pale.
Alikuwa anajua tayari goli hilo. Hii ni kazi kubwa ambayo Ayubu. Kwa hiyo nini anatufundisha Ayubu?
Na hii kona rahisi kama ilichezwa tena akaicheza yeye mwenyewe Ayubu.
Lazima tuwe wastahimilivu. Sisi wana Simba ndio huwa watu wa kwanza kuwatoa mchezoni wachezaji wetu.
Kabisa.
Mchezaji akikosea, sisi ndio tunaanza kumshambulia na vitu kama hivyo. Sijui umeelewa eh? Wakati sisi ndio tunapaswa kuwa mstari wa mbele kuwakingia kifua wachezaji wetu ili wapate. Mfano Onana. Onana sio mchezaji mbaya. Alikotoka amefanya maajabu makubwa sana, lakini amekuja kwenye ligi ngumu, amekuja kwenye ligi mpya. Mwanzoni akawa ana struggle pale. Kwa mchezaji ambaye ametoka kuwa na takwimu nzuri huku alikotoka, akifika hapa akawa ana struggle, inaanza kufanyaje? Kumwathiri kisaikolojia. Sasa nini tunapaswa kufanya sisi kama Simba? Ni kumtia moyo mchezaji wetu kwamba bwana, wewe unajua haiwezekani wewe ukawa mfungaji bora wa ligi ya Rwanda, ukawa MVP wa ligi ya Rwanda, unaongoza kwa assist kutoka Rwanda, alafu ushindwe kucheza mpira kabisa hapa Tanzania. Tulia, fanya kazi. Lakini sisi tukianza mchezaji gani tumepigwa, hey, ndio kwanza tuna mechi ya 8 kwenye ligi. Maana yake tunamtoa mchezoni, tunamharibu kabisa. Tukishamharibu, hasara kwa nani? Hasara kwetu, kwa sababu huyo mtu hatotusaidia, na tayari una mkataba wa miaka 2 na yeye. Maana yake ni kwamba uvunje naye mkataba ukasajili mchezaji mwingine, hiyo hasara. Na una uhakika gani atakayekuja atakuja kufanya kazi nzuri? Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wanasimba kuungana pamoja na wachezaji wetu mpaka itakapofikia mahala tunasema yule bana hapana, yule hapana, yule bana dua zimeshindikana, subira imeshindikana, aende tu. Yani ifikie mahala
Kama sawa dogo alishindikana kweli yule.
Kama sawa
Yaani mbona
Yule jamaa kila tukijitahidi wapi.
ifikie mahala tunabwaga manyanga bana, huyu imeshindikana aende tu. Sio riski. Lakini mwanzoni hapa lazima tusimame bega kwa bega na wachezaji wetu. Kama tungemchukulia Ayubu poa poa baada ya mechi ya Power Dynamo kwa mfano, leo angekuja kutuokoa hapa. Manula bado hajapona sawa sawa, Angekuja kutuokoa hapa? Ametuokoa hapa Ayubu hii leo. Nani kapata faida? Sino sisi ambao tunatamba sasa hizi mitaani. Ayubu si yuko zake huko Siscape. Sisi tunajivuna hapa Dar es Salaam hapa sasa hivi. Tunavuna kweli kweli hapa sasa hivi. Watu hawaonekani, wamepoteana. Kwa hiyo hii ni faida yetu, ni lazima tuwalinde wachezaji wetu. Au sio bwana? Kuna mchezaji akija anafanya kazi moja kwa moja kama lingoma. Yaani limekuja tu linauwasha.
Kama lichama loli fondo.
Lakini kuna mwingine anahitaji muda kidogo. Hata huu Chama ambaye ni mfalme wetu sasa hivi, msimu wa kwanza alivyokuja alikuwa na struggle, alikuwa anakaa bench.
Kaa benchi aliwekwa na Dilunga benchi.
Wanacheza kina Dilunga, wakina Kahata, wakina Shaiboub, walikuwa wanatakata. Chama yuko na rasta zake tu pale nje. Taratibu tukamvumilia, tukampa muda mpaka amekuja kufanya kazi.
Hauna nyoyo.
Hivi sasa ndio star wetu. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho tunapaswa kufanya, kusimama nyuma ya wachezaji wetu. Tusiwafuatishe wale watu ambao huwa wanatudhihaki makusudi, tuwapanikishe wachezaji wetu ili wao wapate faida ya wachezaji wetu kupoteana. Tusimame.
Chukua na wachukua.
Sisi ndio tulikuwa tunaongoza hapa kusema Shabalala mzee, Shabalala mzee. Kuna mzee wa miaka 28? Kuna mzee wa miaka 26? Ametoka wapi huyo mzee wa miaka 26? Kapombe mzee. Kuna mzee kama Kapombe. Nyie kwenu huko mtu akifikisha umri wa Kapombe anakuwa mzee? Ah, tuambiane. Wewe kwenu wapi? Kilwa. Kwenu Kilwa mtu wa miaka 27 ni mzee? Si kijana huyo, mtoto mbichi. Sasa tulikuwa anaoa mwali. Sio anaweza anaoa kama hataki kusoma huyo binti. Sijui umeelewa bana. Sasa sisi ndio tukawa mstari wa mbele. Hapa katikati tukawa tunawafrustrate hawa wachezaji. Haya, tulishasema Shaba mzee, shasema Kapombe kachoka. Haya, hawa watu wote wasingecheza. Ni kweli tuna Duchu, lakini una uhakika gani kama Duchu akipewa dakika 90 hapa anaweza akafanya vizuri? Duchu anapaswa kuingia taratibu kwenye timu. Mwenda anapaswa kuingia taratibu kwenye timu. Kwa udogo wao wale watoto, ukimkabidhi mechi ngumu kama hii, akiharibu ndio amemalizika mazima huyo, hawezi kurejea tena. Lakini akirejea uwanja, akipewa nafasi dakika chache, wakati huo huo Kapombe yupo anampa maelekezo Duchu, Duchu anacheza vizuri. Lakini Duchu anakuja kuzima peke yake hapa, akiharibu ndo mmemharibu huyo mtoto, hawezi tena kucheza. Kwa hiyo wakina Kapombe tunawahitaji na kina Duchu na hapa katikati ilizuka mijadala ya wachambuzi, mbona sijui nani mbona achezi, sijui nani achezi na mpira ni swala la muda. Hakuna mtu anaweza akacheza yani hakuna timu wanachezaga watu wote kwa wakati mmoja. Na lazima tukumbuke kwanza ndio kwanza bana, ongeza nani? Ongeza tangawizi. Hakuna timu watu wanachezaga wote kwa wakati mmoja. Kuna muda lazima watu wapiane nafasi, na hawa bado ni vijana wadogo. Sasa nini walichokuwa wanafanya hawa watu? Walikuwa wanafanya makusudi. Kwanza ni kuwachonganisha wachezaji kwa wachezaji, kwa sababu unapoanza kupiga kelele, mbona fulani acheze, anacheza tu fulani kila siku, maana yake ni kwamba wanamtaka huyu mchezaji amchukie huyu, mimi sichezi, anacheza huyu tu.
Inagombea namba na nani?
Kiuhalisia ni kwamba hata Kapombe wakati anakuja Simba aliwakuta watu, akakaa akatulia, akasubiri, na hakuanza namba 2. Kapombe amecheza kiungo, amecheza namba 5, amecheza namba 8, mpaka hii leo amekuja kucheza namba 2. Kwa nini alizunguka kote huku? Alikuwa anajitafuta, kwa sababu namba 2 kulikuwa kuna watu, kuna Mbavu Kunesa, Salum Kanoni, alikuwepo Cholo, angecheza wapi? Akatulia, akasubiri muda wake, ndo akaja kuanza kupata nafasi. Hivi sasa ndio mhimili. Kwa hiyo hata Duchu, kwa hiyo tusiwafuatishe wale watu ambao wanajifanya wanawapenda sana wachezaji, yani wao wana uchungu na Duchu kukaa benchi, wakati Duchu tumemlea sisi wenyewe, muda ukifika atacheza. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, lazima tuwe na subira, na sisi ndio tunapaswa kuwa mstari wa mbele kuwapigania, tusiwe kama wale rotation, rotation, rotation.
Acha mwalimu afanye kazi yake. Na mimi niwaambie ndugu zanguni kwenye kumalizia, tuna bonge la mwalimu Benchikha. Ndugu zanguni, katika bahati ambayo tuko nayo Simba Sports Club ni kuwa na Benchikha. Yule mwalimu sio wa kawaida ndugu zanguni. Yule mwalimu wa hadhi ya juu mno. Na hapa lazima tuwapongeze viongozi wetu. Tumpongeze Mohamed Dewji, rais wa heshima. Tumpongeze Salim Abdallah Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Tumpongeze Salim Abdallah Toy, tumpongeze Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba, na tuwapongeze wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Sio swala tu la kumlipa Benchikha, lakini uongozi wenu uko imara kiasi gani? Sasa Benchikha sio mwalimu kwanza, hana njaa, niwaambie ndu, hana njaa mwalimu Benchikha. Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye timu anatazama uimara wa taasisi yenu, kwamba mimi mwalimu Benchikha nikienda pale nitaweza kufanya kazi kwa kiwango gani, na ndio maana akakubali kuja Simba Sports. Kwa lazima tuwapongeze viongozi wetu kwa kufanikisha kumleta mwalimu Benchikha, na sisi wana Simba tumuunge mkono Benchikha, atatupa mafanikio makubwa. Na Simba hii tumuombe Mungu tuvuke kwenda robo finali. Tukikanyaga mguu wetu robo finali kwa staili ile ya kucheza mabeki saba, finali tunacheza.
Finali tumetoboa.
Finali tunacheza kwa staili ile ya mabeki saba, sababu uwezo wa kumfunga mtu goli moja tunao, alafu huyo mtu kurudisha hilo goli moja. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuwaombee viongozi wetu, tuwaombee wachezaji wetu, tumuombee kocha wetu, na sisi tushikamane na mwalimu wetu. Na tunaingia kwenye dirisha dogo la usajili, tutafanya maboresho kidogo kulingana na mahitaji ya mwalimu. Mwalimu atatuambia yeye anahitaji mtu gani, tutakwenda kufanya usajili kumleta huyo mtu. Katikati hapa zikaanza porojo za wazee wa dezo dezo. Wamechukua mchezaji mmoja kutoka Zanzibar hapo wa Kitonga.
Kuteleza.
Nimeona mmoja pakaondoka.
Wapo sema wanakaa ni makuyu.
Kwenda. Nenda uwanjani kaka. Nendeni mkakanyagane. Wewe umeshaona wapi kwenye mechi mtu unalazimishwa kuvaa sare kama unaenda kwenye kitchen party?
Eti wanalazimishwa kabisa kuvaa sare.
Kama unaenda kwenye kitchen party inawezekana vipi? Eti uje na sare. Na hiyo ndo shida, ndo shida ya bure. Mnapangiwa mpaka vitu vya kuvaa. Mambo ya hovyo.
Si wamelipiwa kiingilio, si hatuna njaa ndio maana kwanza jezi ununue kwa hela yako upate shida.
Mtu Simba Sports Club una suti yako, unavaa suti yako, unakuja. Una kanzu yako, unavaa kanzu yako, na unachotaka unavaa kwa sababu umelipa hela yako. Sasa leo mnapangiana uje na sare kama mnaenda kwenye kitchen party, mambo ya hovyo. Sasa ngoja nimalizie mwenyekiti.
Msemaji, nilikuwa naomba niseme kitu kimoja.
Ngoja nimalizie. Wewe endelea kuuza kahawa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni katikati hapa kakaanza ka story. Wamechukua mchezaji kutoka Zanzibar. Watu wa dharau wanajua mchezaji wa Zanzibar. Lakini oh, tumemteka, tumempandisha sijui kandege kale kama kanani. Jamani, yule mchezaji ni kiungo. Kiungo. Simba Sports Club tuna viungo wangapi? Tuna Ngoma, tuna Muzamir, tuna Kanuti, Hamisi ndo kwanza amecheza jana. Huyo kiungo wa kuja kuwazidi hawa anapatikana Zanzibar.
Hapana, wanajidanganya.
Atuwadharau, lakini huyo kiungo, na sisi tunasajili kulingana na mahitaji ya mwalimu. Yaani mwalimu atuambie Nahitaji mchezaji gani? Benchikha amemuona wapi ama amemuona lini mchezaji kutoka JKU? Kuoneza kaona ni kastori ka mtu kwenye kutengeneza thamani ya jambo lao. Nyinyi mmemsajili mchezaji, mchukueni hata wasaidieni kulingana na kiwango chenu. Msituingize sisi. Sisi tunatafuta kiungo atakaye mzidi Ngoma kiwango. Tunatafuta kiungo atakaye mzidi Muzamir kiwango. Tunatafuta kiungo atakaye mzidi Kanuti kiwango. Sio kiungo aje kutuongezea idadi ya wachezaji wanaokaa benchi, tunao wa kutosha. Ndio kwanza tangu msimu umeanza Hamisi amecheza jana, tena tukachukua mchezaji mwingine aje amsaidie Hamisi kukaa benchi. Akili matope. Inawezekana anajua sana yule mchezaji, inawezekana anajua, lakini anamfikia Ngoma.
Hapana.
Sasa kama amfikii Ngoma wa nini? Kama amfikii Kanuti wa nini huyo mchezaji? Kama amfikii Muzamir wa nini huyo mchezaji? Yaani tumchukue mchezaji ambaye kiwango chake kiko chini, anakuja kuisaidia nini Simba? Simba tunataka kwenda nusu fainali ya ligi mabingwa Afrika. Yule anaweza kutusaidia? Sasa tunamchukua nini? Mchezaji ambaye hawezi kutusaidia tunamchukua nini? Kwa hiyo ndugu zanguni, zile zilikuwa porojo na tukasema muda ukifika tutazijibia. Tumeshamaliza jambo la Wydad, tumeshampelekea pumzi ya moto wa volcano, amerejea nyumbani kwao hivi sasa. Tumebakisha, mfukuzeni, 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 asituharibie shughuli, mfukuzeni. Kila mtu ana kwao, hapa ni kwetu sisi. Zimebaki mechi mbili ndugu zangu, imebaki dhidi ya ASEC pamoja na Jwaneng. Sasa hivi tunamalizia mechi za ligi. Pole baba, sijenga kuunguza mipango hapa nyumbani paka hapa gumu tena eh. Mechi sasa hivi tuna mechi za ligi hapa. Tuna KMC, tuna Tabora, tuna Mashujaa. Hizo ni alama 9 ambazo tunatakiwa tuzichukue, na insha Allah tutakwenda kuzichukua kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo. Tukitoka hapo tunakwenda zetu Mapinduzi. Tukimaliza Mapinduzi tunarejea hapa mwezi wa pili, tunaanza kibarua tena cha ligi pamoja na michuano ya kimataifa. Tutakwenda Ivory Coast. Malengo yetu hivi sasa, ikitokea tuna alama 5. Sisi tukishinda michezo yetu yote miwili tunakuwa na alama 11. Wydad akishinda yote miwili anakuwa na alama 9. Manake hatma ya Simba kwenda robo finali iko mikononi mwetu sisi wenyewe, hatutegemei mtu mwingine. Jwaneng Galaxy akishinda michezo yake miwili anakuwa na alama 10. Sisi tukishinda miwili tunakuwa na alama 11. Nini maana yake? Ni sisi wenyewe kushinda michezo yetu iliyobakia ili twende robo finali bila kuangalia hatma ya mtu mwingine. Na uzuri ni kwamba mechi yetu ya mwisho ni dhidi ya Jwaneng Galaxy ambaye anakuja hapa Benjamin Mkapa. Jwaneng Galaxy inatakiwa tumfanye vibaya kama ambavyo tulimfanya Horoya bao 7-0. Hiyo ndiyo dozi ya Jwaneng Galaxy atakapokanyaga ardhi ya Tanzania mwezi wa 3, wana Simba. Na hii kampeni yake tunaanza mapema hivi sasa. Tutakwenda Ivory Coast kucheza na ASEC. Tukipata sare ahlan wa sahlan, lakini ASEC kwa tulivyowaona wanafungika. Hata hapa hatukuwafunga kwa uzembe wetu, sio kwa ubora wao. Kwa hiyo tunakwenda kule kuhangaika naye, tutachukua moja ama tutamfunga. Hakuna kufungwa tena hivi sasa. Tukitoka hapo tunakuja Dar es Salaam, sio tu kufuzu, lakini kumfanya vibaya Jwaneng Galaxy Kumfunga goli nyingi kama za Horoya, na inawezekana. Maandalizi yaanze mapema. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni wana Simba wa kijiwe cha Mwananchi, niseme asanteni sana. Tumepiga stori za kutosha,